Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Wahlan wasahlan, naitwa Furaha Mimosa na leo ni siku nyingine mtazamaji. Leo ni mchezo kati ya Dar es Salaam Yanga Africa akicheza na Tanzania Prison. Mchezo ni kuitafuta tiketi ya robo fainali ya kombe la AFC au Azam Federation Cup. Yanga yeye leo anacheza na Tanzania Prison wajela jela. Wote tunawajua wajela jela, kazi yao na shughuli yao wakiwa na timu kubwa wanakuwaje. Kina Emmanuel Fadhili, usisahau kina Jeremia Juma, watu kama hao leo watakuwepo hapa. Basi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu kijamii Instagram, Twitter, Facebook @JRMtitaTV. Sisi tutakuletea kila kitakachoendelea hapa katika uwanja wa Azam Complex. Na Sports Lady Furaha Mimosa nimeshafika hapa na leo ni kazi yangu ni kuwajuza nyinyi watazamaji wangu ambacho kitakachoendelea. Hivi sasa tumeshafika kama unavyoona mtazamaji, na ukiniuliza hali ya uwanja ndio hivi sasa unavyoendelea. Mashabiki wa Yanga wameshaanza kufika hapa wakisubiria mchezo ambao utachezwa muda wa saa 1 za jioni. Saa 1 za jioni au saa 1 za usiku nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wenyewe wanapaita Chamazi Complex. Huu ni uwanja wa timu ya Azam FC, lakini leo wananchi watatumia hapa kama uwanja wa nyumbani mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa na baadhi ya matengenezo kwa ajili ya mechi za kimataifa. Hivyo basi tunapa nguvu na JR Mtita Unisex Saloon, wakali bora, saluni bora kabisa mjini hapa. Sisi tuna barber shop, hatuna saluni. Kuna utofauti mkubwa kati ya saluni na barber shop. Ukitaka saluni nenda sehemu nyingine, lakini ukitaka barber shop nenda JR Mtita Unisex Saloon. Hapo kuna huduma mbalimbali, tunanyoa nywele, tunafanya scrub, tunafanya facing kwa wadada, tunasuka, tunapamba makeup, tunapamba maharusi na kila sehemu. TOK General Supply hawa ni kwa ajili ya home decoration. Ukijenga nyumba yako basi ukitafuta mtuzi au ukitafuta mpambaji nyumba yako watafuta TOK General Supply, wanauza home decor. Clean Shave, wembe safi na bora kwa usafi wa mwili wako. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nyuma kamera wangu au director wangu ni Myahudi Poison, kan utampata hivyo katika Instagram yake. Mambo vipi?
Mambo freshi.
Mzima?
Mi niko poa kabisa yani.
Wanakuita kwa nani? Wanakuita
Oh, wananiita Christopher kwa jina maarufu naitwa Mtanashati AK Kawiz ka Obama.
Utanashati kutoka Chamazi au sio?
Ya kutoka Chamazi.
Sasa bwana, wewe unashabikia timu gani? Mbona kuna umevaa kama mimi hapa?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba?
Ya Simba.
Aya, sasa inakuwaje Simba?
Unajua ni mpira, sisi tunapenda mpira. Sawa? Tunapenda kuangalia mpira sehemu yote. Sawa? Sisi hatuchagui mpira, anacheza mpinzani, anacheza nani, lazima sisi tuishabikie. Hata Yanga leo, sawa? Yanga leo, sawa? Japo Prison wanasema kwamba wao ni mchezo mgumu kwa leo, lakini Yanga leo lazima Mayele ateteme.
Ndio. Simba wa kwanza kukusikia unaongea maneno hayo. Kwa unamtakia kila la heri mtani wako.
Sisi mi namtakia kila laheri siku ya leo apate ushindi.
Lakini inasemekana kwamba wewe katika hatua yako hii umepata kitonga. Alafu mtani kidogo kapata ugumu. Si unajua jela jela, si unawajua?
Yani kwenye mpira hakuna kitonga. Mpira wote hakuna kitonga. Mtu anayesema kwamba kitonga, na wewe ingia uwanjani kwanza tukujue hapo, ukishashinda ndo utasema yule bwana alipata kitonga.
Vipi kimataifa mtatoboa nyie
Kimataifa sisi tunatoboa.
against the Vipers?
Yani pale yani ni kama yani tuseme yani ni kama mkate na chai. Yani Simba ni chai afu wale ni mkate. Tunawaloka tu tunakula.
Itakuwaje kama timu zote za Tanzania zikifuzu zikienda robo finali? Hii italeta nini?
Zikifuzu zote.
Yani inamaanisha mtani na wewe Simba.
Itakuwa kitu kizuri sana. Kwa sababu tutakuwa tunaangalia huku na huku ndio vizuri. Sio kwamba kila siku tushabikie tu timu moja tu.
Timu moja kwa maana
Kwamba tushabikie tu Simba ndio imefika tu nani klabu bingwa. Hapana, sisi tunashabikia timu zote.
Sawa bwana, leo nadhani nani ataingia kambani?
Leo wa kwanza na Mayele.
Fiston.
Fiston Mayele lazima teteme.
Mwingine?
Mwingine na pale kuna Mudathir. Mudathir Yahaya, mtu wangu yule, yani nimesoma naye yule.
Mudathir. Ah, kumbe.
Nimesoma naye yule.
Umetoka naye hapo umesoma naye?
Nimesoma naye yule.
Lakini Mudathir leo sio kama yupo katika hali za nyumbani.
Leo yuko nyumbani hapa kwenye uwanja wake leo. Na leo lazima aumize Prison, lazima yani hiyo lazima.
Lakini wajela jela si unawajua kaka?
Ndio nawajua ni gwaride, lakini Yanga wana mpira wao, weka mguu, tuweke mguu. Weka mguu na weka mguu. Hapo lazima yani. Lazima leo Mayele ateteme. 2 Mudathir 1.
Unaitwa nani vile?
Oh, naitwa Christopher. Christopher Thomas kwa jina maarufu Mtanashati aka Kawizi.
Asante sana.
Yeah, Shalo Billionaire.
Asante sana.
Yeah.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.